Uko married wewe?
Eh, niko married.
'Cause unajua nimeona tu, sijataka nikuulize mara ya kwanza, lakini nimeona tu nikaja.
Eh,
Mtoto, naona mtoto hapa hapa. Ni mtoto wako huyo?
eh, ni first born.
Your first born.
Yeah.
Oh. Kuna mwingine?
Eh, kuna twingine twins, tuwili.
Twins. Oh.
Yeah.
Twins.
Yeah.
Ni wako miaka ngapi?
Wako 6 weeks.
6 weeks.
Yeah.
Eh? Hello guys, I'm your boy Binai hapa. Niko na nani?
Lucy.
Lucy.
Yeah.
Lucy, uko aje?
Niko poa.
Lucy ametutafuta by the way guys, imekuwa jana. Lucy akanitafuta akaniambia kuwa nifike hii maeneo yake. Hapa tuko kwake rooftop hapa hivi. So nataka tuelezee ni nini imefanya akatutafuta sana by the way, yenye imefanya tukafika mpaka kwake hapa. Lakini hata ameogopa hataki tutoke nje. Hata mimi pia nilikuwa nimeogopa kuingia hapa ndani, lakini acha tuelezee ni nini inafanya anatutafuta sana hivi, si ndio?
Eh.
Hebu tuambie.
Okay, nimeona mnasaidia sana watu TikTok na hizo mapranks, so nikasema lazima niwatafute. Eh.
Kwa hivyo sasa umetutafuta, Yesu umeona tunasaidia watu, umetutafuta kwa nini?
Okay, kitu imefanya niwatafute ni ya kwamba mpenzi wangu amekuwa akicheat huko nje. Sometimes anakuja amechelewa.
Hebu ngoja hapo kwanza. Ushawahi mshika kichitu mpenzi wako?
Eh, nishawahi ona text hivyo. Sometimes akipigiwa
Ushawahi pata text kama ana chat na mtu?
alafu sometimes napata akipigiwa simu anatoka nje.
Anakipigiwa simu anatoka nje.
Yeah.
Kwa hivyo kuna kitu tofauti, si ndio?
Eh,
So umetaka kujua kama mpenzi wako ako loyal kwa hivyo.
eh, eh.
Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Willy.
Anaitwa Willy.
Aha.
Uko married wewe?
Eh, niko married.
'Cause unajua nimeona tu, sijataka nikuulize mara ya kwanza, lakini nimeona tu nikaja.
Eh,
Mtoto, naona mtoto hapa hapa. Ni mtoto wako huyo?
eh, ni first born.
Your first born.
Yeah.
Oh. Kuna mwingine?
Eh, kuna twingine twins, tuwili.
Twins. Oh.
Yeah.
Twins.
Yeah.
Ni wako miaka ngapi?
Wako 6 weeks.
6 weeks.
Yeah.
Eh?
Mm.
Na mtu wako ameanza kuwa different.
Yeah.
Eh.
Mm.
Kwa hivyo nataka kujua mtu wako kama ako loyal, si ndio?
Eh,
Anaitwa nani?
anaitwa Willy.
Willy.
Yeah.
Full name?
Wilberforce.
Wilberforce.
Yeah.
Oh, mbona jina ya mpenzi wake nakuchanganya? Eh? Tunataka tumpigie sasa Wilberforce tuone kama basi anakutambua, si ndio?
Okay.
Wewe umesema unaitwa?
Yeah. Eh?
Wewe umesema unaitwa nani wewe?
Lucy.
Lucy.
Yeah.
Weka hapa namba ya mpenzi wako tuone kama mtu wako ako loyal. So guys, like Lucy anajieleza by the way, ako na mtu ambaye ako naye kwa nyumba. Sasa nikuulize, like hii kitu mpenzi wako akiona italeta shida?
Eh, Binai, mi ndo nimekutafuta maanake nimekuwa na shinda sana. Mm.
So kwa hivyo unasema bwana wako hatakuwa na shida maybe kama ataona kitu kama hiyo.
Mm. Okay, sasa hakuna shinda hapo.
Ushaweka namba?
Mm.
Hakuna shida?
Eh, hakuna shinda hapo.
Hakuna shida.
Juu nimekuwa nikikutafuta sana. Mm. Juu nimekuwa tu na stress. Mm.
Kwa hivyo sasa wewe ni kujua tu mtu wako, si ndio?
Eh.
Okay, sawa. Guys, like umesikia mtu asikuja akasema kwamba Binai mimi ndo nimekosa, nimefanya nini. No, like huyu dem mwenyewe amenitesa. Acha tupigie Willy. Tuone namba yake inaingia. Tasikia hapa. Hello.
Yes.
Hello. Ni aje bro?
Hello, ni aje? Poa sana.
Naongea na Willy. Wilberforce.
Eh, unaongea na Willy. Nani wewe?
Uko aje bro?
Niko fiti.
Naweza kuongelesha kidogo, naitwa Peter.
Mhm.
Naweza kuongelesha kidogo bro?
Oh, kidogo kiaje?
Okay, kuna kitu nikuelezee tu kidogo tu Wilberforce, ni kitu inachukua 2 minutes only.
Okay.
Yeah. Iko sawa?
No problem. Juu niko busy kidogo basi.
Okay, hapa hivi Wilberforce niko na mpenzi wako.
Aha. Mpenzi wangu.
Mpenzi wako ndo amenipa namba yako, eh? Sorry?
Unasema mpenzi wangu?
Yeah, niko na mpenzi wako hapa mahali niko.
Aha.
Mpenzi wako ndo amenipa namba yako Wilberforce.
Yes.
Na huyu mpenzi wako anasema anakupenda sana bro. Kwa hivyo hapa mahali tuko, anasema anakupenda sana.
Anasema ananipenda sana.
Hapa mahali tuko sisi kuna ofa ya ha?
Na sikuelewi sasa. Sikuelewi bro. Sasa unamaanisha mko na demu wangu ama mko na nani?
Niko na demu yako hapa, niko na manzi yako. Yaani like nini mpenzi wako, mpenzi wako.
Mnafanya nini?
Yeah.
Eh.
Ni mpenzi wako. Sijui kama ni mpenzi wako, sijui kama unanielewa nani Willis.
Mnafanya nini?
Okay, tuko na ofa ya simu Samsung tunapeana hapa.
Okay.
Kwa hivyo tumefanya kupatana na mpenzi wako na tunafanya challenges, tunafanyia watu challenges maswali tano, akipita maswali tano kwa challenges zetu, akipita maswali tano zote tunamzawadi simu Samsung, anarudi nayo kwa nyumba.
Mhm.
Kwa hivyo tumepatana hapa na mrembo wako Na tukaweza kufanya naye challenges, tumefanya naye challenges, maswali nne amepita zote, ya mwisho kabisa tunaleta kwako wewe ili wewe umsaidie akuwe mshindi wa simu Samsung.
Unamuuliza maswali.
Lakini kwa challenge hii utamsaidia kwa kumtaja jina lake tu, Wilberforce.
Oh.
Sijui kama unamjua huyo mpenzi wako anaitwa nani?
Oh, amekuja kwenyu sasa mnataka kuniuliza ndio apate hiyo simu.
Like tumepatana na yeye mahali tuko, tumepatana tunafanya leo hiyo offer hii place tuko hii tunaifanya offer hii leo hapa.
Mm.
So sisi tunafanya kutembea, tunatoka hapa kesho tuko place nyingine, unaelewa?
Oh.
Sasa hapa mahali tuko hatutawahi rudi tena, na tumepatana na mrembo wako.
Naelewa bro, naelewa.
Sasa usiwende umekuwa option ya mwisho kabisa apate hii zawadi ya simu Samsung kwa kumtaja jina lake.
Okay. Oh.
Yeah, sijui kama unamjua anaitwa nani?
Hey, bro bwana.
Eh?
So, in short, mko na yeye hapo ama unaweza songa kidogo?
Eh? Tuko na yeye hapa venye tu tunaongea hivi, tuko na yeye hata after hapo nitampa simu muongee na yeye.
Mm.
Mm.
Anataka niseme jina.
Anataka useme jina lake tu.
Ah, ni Liza. Liza ama
Nani?
Liza.
Liza, Liza ndo mpenzi wako bro.
Si umesema mdemu wangu. Sasa si nimekwambia ni Liza.
Mpenzi, mimi sijasema, nimesema mpenzi wako, like mpenzi wako, unaelewa? Liza ndo mpenzi wako mwenye unatambua sana Willis, kando na hivyo hauna mtu mwingine zaidi ya Liza.
Mm. Ah, bro, najua sasa pia wewe unachoma. Unajua niko na wife anaitwa Lucy.
Ah, ah,
Sasa mko na yeye, usiusonge kidogo kama anaweza kuongelesha. So nakwambia niko na wife na niko na demu wangu.
ah. Hakusikii, tunaweza ongea tu.
Anisikii.
Hakusikii, tunaweza ongea tu, wewe niambie tu.
Sasa bro, nakwambia manzee, niko na wife anaitwa Lucy.
Mm, mm, mm,
Unanielewa? Na sasa huyo mwenye I think ndio mwenye mnaweza kuta kwa barabara ama nini nini ni Liza juu Lucy ako kwa nyumba bro, ni bibi yangu hadi tumezaa naye, so haezi toka kwa nyumba.
mm. Ah,
So definitely nilikuwa nafikiria ama umepatana na huyo Liza juu yeye hatujazaa bado, anatembea tu.
mm. Kwa hivyo wewe wapenzi unajua uko na wao wawili, wife na Liza huyo.
So si,
Liza, nini Liza ndo side chick.
sasa si bro, lazima mwanaume ukuwe na side chick.
Ah,
Sasa na unataka kunichomea kwa wife bwana, ndugu yangu, hizo sasa ni nini unataka kufanya bana?
sikuchomei. Wewe unajuaje kama niko na wife? Wewe unajuaje kama niko na wife?
Sasa si ndo nakwambia mimi sasa, yani nilikuwa nafikiria ni Liza mwenye at least najua anaweza tembea kwa town ama nini nini.
Ah,
Wife ni Lucy bwana, na ako kwa nyumba bro.
ah. Sasa unajua mimi bado hata
Alafu unataka kuchoma hapa man.
sijakwambia mtu tuko na yeye, lakini sasa unajua ah,
Unajua hata anaweza kata hii simu bana. Juu sasa wewe naona ni kama unataka kunichomea madili zangu bana.
unajua mimi bado sijakwambia hata mtu tuko na yeye Willis. Na sitaki kukuchomea mtu niko na yeye ni mpenzi wako anadai kuwa ni mpenzi wako na anakupenda sana bro, unaona?
So mko na ya nani? Mko na nani hapo?
Lakini kidogo maybe fanya aje, wacha mwenyewe akupigie simu akwambie ni nani tumekuwa na yeye after ametoka hapa, unaelewa?
Eh. Aha. Hey, wewe umechoma bro. Wewe umeharibu man.
Sijachoma. Kwa hivyo wewe unadhani ni nani niko naye?
Si uniambie basi mko na nani hapo?
Ni mpenzi wako niko naye Willis.
Unajua unafaa kuniambia mko na nani hapa.
Aha.
Mko na nani hapo juu at least ina make sense.
Ni mpenzi wako niko naye, lakini si ushataja Lucy na Liza.
Unanielewa? Sasa mimi already nisha kupigia mpaka story nikakwambia bro iko hivi na hivi na hivi. Sasa wewe umeanza tena kuniuliza ati ni mpenzi wako.
Lakini
Unajua nakata hii simu bro man.
ha?
Naona you are disturbing me by the way.
Hapana, like sasa si wewe Willis umesema uko na ushataja wapenzi wako.
Wewe umesema mumeleta simu ama nyinyi ni wale watu wa mfano watu.
Hapana, si hivyo bro.
Ako wapi? Unaweza mpelekea niongea naye.
Tuko naye hapa lakini kidogo kuna kitu tunafanya, alafu basi nikupigie uongee naye, sawa?
Na mnafanya nini na demu wangu bro? That's not that is disrespect.
Like sasa si nimekuambia tumepatana na yeye tu yani hivi ghafla, tukiwa tunafanya hizi offer, hii offer tunafanya.
Sasa wacha mimi mwenyewe nimpigie juu. Sasa you are confusing me na nishakwambia sasa sijui mko na nani.
Okay. Okay, basi mpigie simu wewe.